Chiku mamangu, hapana, usiondoke, sawa? Kuondoka sio suluhisho, umeelewa? Shida hizi hazidumu, shida zinapita mama. Nielewe basi. Umeelewa? Hebu muone huruma basi mtoto wetu.
Niache, niache, nishakuchoka. Wewe kila siku, kila siku, kila siku una. Sasa utapata lini? Nimekuvumilia sasa nimechoka, naondoka.
Chiku. Chiku mama. Chiku usifanye hivyo bwana. Chiku. Sasa Chiku mimi nabaki na nani sasa? Chiku, no, hapana bwana. Chiku. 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 Ah. Nani aloleta umaskini? Kweli Chiku unaniacha kwa sababu ya umaskini kweli Chiku?
Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Heri ya jana, kila siku kwangu heri ya jana. Kila siku kila
Niambie tu.
Utanielewa?
Ah, mimi nakuelewa. Wewe niambie tu.
Kweli? Mimi mjamzito. Na mimba yako.
We. Mama, baba. Mama, baba. Rudia tena.
Mimi na mimba yako.
We. Na mwana anapiga tena. Acha Mungu.
Kweli tena. Mkia Mungu.
Kwa hiyo mama, baba. Mama, baba. Kama kawaida. Na mimi nimekubali kwa sababu siku ile ya kwenda. Bibi ya kwenda ile. Tari. Sasa kwa hiyo na Mungu atujalie tupate mapacha hawa.
Mbona umeanza kwenda mbali?
Wanne.
Sasa hivi tutataka na majina. Wakati ndo kwanza hata mwezi haujafika. Wiki ya pili tu sasa hivi.
Sikia baby, sina tabiri mapema. Nyota njema inaonekana asubuhi.
Kweli lakini.
Haki ya Mungu. Yaani wawili wa kike, wawili wa kiume.
Kwa hiyo wanne.
Tunalea wote. Nakwambia hivi. Na Mungu akijalia tuongeza watatu. Mapacha hao. 7. Sasa. Aya. Kama kawaida. Yaani burudani. Niamini mimi wako nakupenda peke yako. Sijali mama kijacho. Wewe. Basi haina shida baby. Eti wataelewa tu. Kwanza unajua tangu siku hiyo kufanya mambo yetu yale. Yaani kwa kila muda nakufikiria fikiria ndani silali naota. Yaani panga nazunguka nyumba nitamwaje waje. Wasitoke majirani. Wewe vipi ukajua mwizi? Nikamwambia hamna.
Na ulivyo na kelele.
Kuba limenichanganya. Oh. Yeye tena. Wala mtoto wa kikalamu udade. Haina shida mama.
Kwanza
weza tu. Mimi ni safinia kabisa.
Angalia makamasi. Yaani yote hii kwa ajili ya kumbebea mtoto mwenzie tumboni. Huyu saizi angekuwa na watoto wenzie huko anacheza anakufuata fuata, alafu sasa unampa joto la mtoto mwenzie. Angalia ulivyokondeana mwanangu. Unajua mwanangu wewe mzuri sana. Wewe. Wewe mzuri sana mwanangu, lakini unajifubarisha. Mwanamume umemng'ang'ania yule ana nini? Basi fubaa kwa mwanamume mwenye mvyake. Vijora unavuliwa tu na dadako. Hii kanga bila mimi kukupa, yani ungekuwa na vile vile viguo vyako vya ajabu ajabu. Maisha gani mwanangu? Hebu kaa kwanza jifikirie.
Mwanamume haeleweki, mwanamume akitoka kama hajatoka, akirudi kama hajarudi. Ndani kwenu mkiingia kupo ovyo, mtalala pale kwenye kile kitanda telemka tukaze mpaka lini? Kwa sasa hivi kuna maisha ya kulala kwenye vitanda kama vile. Kitanda kimoja mnabanana watu watatu na bado unamleta wanne.
Mama mkubwa, mimi nimechoka.
Yule sio mwanamume, achana naye mwanangu. Angalia uso ulivyokuwa na matone. Yaani unashindwa hata kitubu cha kupaka usoni. Yaani wewe na mimi msichana, wewe msichana, mimi mtu mzima. Tukitembea mimi na wewe, mimi ninalipa. Hebu nitizame kwanza. Hebu angalia wewe nywele zangu zilivyo. Nywele nzuri, sasa angalia hii minywele. Minywele imesimama, minywele inamba, sijui ukoko gani huu Mungu wangu, angalia. La. Sije nikajiambukiza mimi kichwani kwangu. Hebu kwanza jiangalie, jipende. Jione, alafu ngoja nikuulize swali. Wewe roho ya wivu huna? Wanaume unaowaona wanaotembea wamevaa vizuri, mwanamume wako visuruali vile vya dukani, tena vya kizamani. Hii humu kama suni, mi viatu ina vitobotobo kama chekeche la nazi kweli. Alafu ndio mwenyewe unahesabu una mwanamume. Ah, mwanangu sio siri. Mimi nitakusema mpaka uachane naye. Ukitaka mimi nisikuseme kuhusu yule mwanamume wako, umwache. Mwambie nipe talaka. Yaani akisha kupa talaka mimi mwanangu mbona tunaenda sawa? Shaka sina. Akikupa talaka yule tunaenda sawa, shaka sina. Alafu yule mdogo wangu yule akili hata alikubalije kuchukua hela ya barua ya yule bila kuanza kumnoti kwanza? Angefanya research kumchunguza huyu mwanamume anayetaka kuja kumuoa mwanangu anafananaje kwanza. Angeenda hata kwa majirani kuuliza. Yaani wewe ungekuwa mwanangu wa kukuzaa mimi nimekubeba tumboni kwangu miezi 9, nikakuzaa kwa uchungu mkubwa sana. Wallahi ungetoka mchana kweupe jua linawaka. Wallahi nakwapia dini yangu Islamu. Ungetoka mchana kweupe. Siwezi kuvumilia mimi. Mwanamume hana msaada kwa mkwe, hana msaada kwa mashemeji, hana msaada hata kwa huyo mkewe aliyemuoa. Tulijua kula ubwabwa tu ule siku ya harusi. Yaani ukija hapa mimba itoke, mtoto mwache kule. Sijui umenielewa? Na kuongea nao umenielewa?
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kitetea bila huruma, wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama heli ya jana.
Hey. Tunasikia navurukia leo. Kibaba leo. Kumbe na vinywele vyako kama hapo na kofi.
Bwana ng'ombe kwenye vyangu vyake.
Hamna, sisi tunakusifia. Hey, sasa kwa hiyo hata tukipanga mambo yetu yanakuwa bam bam.
Umeona?
Hey.
Sasa
Mpenzi wangu tena haina shida kabisa. Yaani na hapa umeona madevu haya sina nini kajeka. Sasa kama aya.
wewe.
Wewe unaona nilivyotupia leo ni saa. Kama kawaida. Ni midamshi.
Leo hatari.
Basi uko njiani wacha aniite. Mwanya mwanya nimekimya vile.
Umeanza tena.
Aya, mimi sina kwambia.
Na hapo hujatakata. Yaani hapo bado ujue basi tu.
Sasa fikiria wewe ningetakata mimi kwaje?
Sababu ni king'ang'a.
Eh? Hamna.
Sababu ni king'ang'anizi.
Hamna, si Mungu kaandika. Unajua Mungu akiandika bwana, kila kitu kinakuwa sawa. Binadamu hawezi kuzuia. Ya, sasa mimi nakaa hivi afu tupige picha hapa nakwambia au
Hapo ndo shida yako. Yaani kwenye hilo utajirekebisha kweli.
hamna bibi, si mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Eh.
Yaani mpaka makilili yani. Yaani huwezi kufanya kitu bila kelele.
Kwa nasikia hamna hata mtu anaona.
Nimekufa juu yako, sina mwingine zaidi yako. Nimekufa juu yako, nimekufa juu yako, sina mwingine zaidi yako. Sina mwingine zaidi yako. Nimekufa juu yako, sina mwingine badili yako.
Kikweli siwezi kukuongopea, moyo wangu nimekupata mia.
Mimi na wewe tunatosha, mamako hayupo.
Kwani mama akasema arudi leo?
Mama yako arudi leo mpaka kesho. Huu unataka kuniambia mwanangu mchana na usiku haututoshi?
Basi utatosha huu sikujua mwenzangu.
Wewe unataka kuniletea hadi kama hadithi moja aliniletea mama yako kitambo hiyo. Mimi nimenunua cheka tu, nilinunua mchele kama hivi tuko wawili tu mimi na yeye. Nimenunua mchele wangu nusu, sifuria yangu ya nusu iko jikoni, nimewasha moto wangu mwenyewe na nataka kuchemkia. Kaja, dada, mbona mchele nusu? Nikamwambia wewe. Nilimuuliza kama wewe tena wewe si nimekugongea ungo. Yeye nilimwambia wewe. Mchele nusu, mimi na wewe haututoshi, nataka kulisha dunia nijaze ungo wote tele mchele, nataka kulisha kitongoji chote hiki.
Akasemaje?
Mimi nataka kufanyaje? Niongeze. Nikamwambia utajua mwenye kama kuongeza mimi sijui. Katoa sifuria, kachukua sifuria kubwa kaweka, kaongeza vimaji dukani kwa Mange. Kachukua mchele robo, kaja kaongeza. Sasa si umeongeza mchele na sifuria umeweka kubwa, mapishi yako. Nikamwachia ungo mimi nikatoka.
Ila makubwa na mama nyenyewe mnajuana bwana.
Tunajua, lakini tatizo la mama yako kitu hichi akilipanga lake wewe huwezi kumclash. Ukienda kumwambia hivi, ambia akitakapo ng'ang'ania lake ndio hapo hapo. Lakini mimi mbona sina tabia kama yake? Mimi unajua mimi mzungu, mimi na roho ya kizungu mimi mwanangu.
Kweli wewe tena. Wewe ni kama mimi. Yaani wewe nilivyozaliwa na mdogo wako.
Kabisa.
Yaani jione wewe ndio mimi wa zamani.
Alafu mimi na kwa nini wewe sio mwanangu? Yaani wewe ungekuwa mwanangu mimi.
Mimi ni mwanao hata hivyo.
Ndio ungekaa tumboni kwangu.
Mama mkubwa bwana.
Nikakuzaa mwenyewe. Ngoja nikupe story moja sasa ya mamako miaka ya juu. Mamako lakini hiyo siku tulienda wote. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Sikinde anapiga nani wa mibaa. Msondo anapiga DDC Kondoa. Mdogo wangu tunaenda DDC Kondoa au tunaenda wapi? Nikamwambia wewe DDC Kondoa mimi siendi. Baba yako sasa wa enzi hizo anataka twende Wami. Kwa hiyo basi twende wote Wami. Nikamwambia poa mdogo wangu, tukajikoke na mdogo wangu. Muda saa 12 12 nakimbilia saa 1. Mchumba babako na mkutani mtaani kwao kasimama, nikampitia chini, tukaingia zetu kwa mibaa. Cheza muziki, cheza muziki, cheza muziki. Kwa hiyo saa 2 saa 3 ndo unanoga, maana zamani muziki mwisho saa 4. So mpaka saa 6, saa 4.
Saa 4.
Ikichelewa saa 5 askari wako mlangoni. Cheza muziki, cheza muziki, cheza muziki. Saa 4 usiku mkubwa, sio kama sasa hivi saa 4 ndo kama saa 2 a. Mimi mkojo unaniuma, naambia mpenzi wangu nenda chooni, anenda. Maana choo kipo nje, nikatoka nje. Nenda nimejisaidia narudi. Na kikuta kisichana kimesogea pale, kinamcheza naye kama yeye ndo mtu wake tena. Alafu kanizidi kiurefu hivi. Nikimwangalia hivi nikamwambia subutu, hujanijua wewe, nikamsogeza kidogo kichwa. Kajigonga hapa, kajing'ata ulimi, damu chapa, kaenda chini kule kule, nikaenda kumnyanyua. Nikamvudisha hapa. Nda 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 chini.
Mama mkubwa.
Ukimwangalia mwanangu kama kagongwa na samtela au samitami, si samitami. Wallahi wa billahi. Na muda ule ule nikamwambia hapa mume wangu tunaondoka. Hakuna tena kuendelea kucheza muziki. Watakuchukua wakati mimi mwenyewe bado twende.
Maisha yangu kama tua za mlevi, nikienda mbele nyuma nitarudi tu. Vipi sasa ile kovu? Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea.